Kama kawaida, operesheni ya Fichua Maovu maarufu OFM inayoendeshwa na Global TV wiki hii ilielekea kisiwani Pemba baada ya kupokea taarifa ya siri kutoka kwa Wasamaria wema. Wasamaria hao waliivujishia habari OFM kuwa kisiwani hapo kuna kampuni inatengeneza tomato sauce na kuzisambaza kwa watumiaji bila kusajiliwa, jambo ambalo ni hatari kwa usalama wa walaji. Watu wa habari hao walisema kilichowashtua zaidi ni bidhaa hiyo kukosa baadhi ya nembo za uthibitisho. Kufuatia sakata hilo, mamlaka ya juu ya OFM iliwatuma kwa siri makachero wake mpaka Zanzibar. Wakiwa kisiwani hapo, makachero wa OFM walishuhudia tomato sauce iitwayo Karim ambayo inalalamikiwa ikiwa imezagaa maeneo ya masokoni na dukani. Mitaani hapo kwenye vibanda vya chipsi, wateja nao wakijiramba kwa bidhaa hiyo maskini ya Mungu bila kujua kama imeingizwa sokoni bila kusajiliwa kihalali na kuruhusiwa kutumika. Wateja wa jumla na rejareja maeneo ya Chake Chake mkoani Watenao walionekana kuichangamkia bidhaa hiyo. Baada ya OFM kujiridhisha na kuzagaa kwa bidhaa hiyo, walikwenda Wete Pemba iliyopo kampuni inayotengeneza bidhaa hiyo, ambapo wakiwa kwenye kiwanda hicho OFM iliwakuta wafanyakazi, lakini mmiliki wa kiwanda hicho aliyefahamika kwa jina la Karim walimkosa. Kufuatia hali hiyo, OFM ilimpigia simu mmiliki huyo ambapo alisomewa tuhuma hizo. Baada ya kupokea tuhuma za kuingiza sokoni bidhaa ambayo haina usajili, Karim alisema bidhaa yake haina tatizo na kuwaambia OFM waache hizo na kuwaambia kama wanashaka na bidhaa hiyo waende kwenye mamlaka husika, wao wanajua kila kitu kuhusu bidhaa hiyo.
Halo.
Halo.
Naam, naam.
Basi blaza Karim.
Ndio, ndio, salama bwana.
Naongea na Karim wa Tomato Sauce.
Ndio, ndio.
Mimi bwana ni kwa bwana Buko, si mwandishi wa habari wa Global TV. Tulipata taarifa kwamba tomato yako ilikuwa bado haijakidhi viwango vya usajili.
Ah.
Kwa hiyo tukawa tunakuja ofisini kwako ili kuja kupata ukweli.
Nendeni kwenye mamlaka. Ziko mamlaka ambazo zinahusika na mambo hayo. ZFDA, ZBS, nendeni kwenye hizo mamlaka.
Aha, ndio. Lakini wewe huwezi ukazungumzia hilo.
Siwezi kuzungumzia. Nendeni katika hizo mamlaka.
Aha. Maana tunaambia kwamba zijasajiliwa hiyo bidhaa yako.
Nendeni katika hizo mamlaka, nendeni tuulizie. Sisi tuna certificate zote.
Aha. Maana wananchi wanalalamika sana.
Sisi tuna certificate zote, acheni mchezo wenu huo.
Aha.
Wewe tumwambie sisi tuna certificate zote.
Haya, mkurugenzi Bwana Karim, tunakushukuru.
Wanahabari wetu katika kujiridhisha walikwenda kwenye ofisi za wakala wa chakula, dawa na vipodozi ZFDA na kuzungumza na mkaguzi wa mamlaka hiyo, ambapo alisema.
Assalamu alaikum. Kwa jina ninaitwa Hamis Makame Hamis, ni mkaguzi wa chakula kutokea taasisi ya Wakala wa Chakula, Dawa na Vipodozi Pemba. Tumepata uvumi kwamba kuna bidhaa ya Karim Tomato Sauce ambayo ni feki. Ninachoweza kuambia wananchi ni kwamba bidhaa inatoka katika kiwanda cha Hillview Enterprises ambacho kiko Kizimbani Wete Pemba, na tayari kiwanda hicho tumekisajili kama ZFDA. Ni kiwanda kidogo na tunakitambua. Tunatambua kwamba anaizalisha bidhaa hii ambayo ni tomato sauce yenye jina la biashara la Karim Tomato Sauce. Lakini bidhaa hii bado haijakamilisha taratibu za usajili. Kwa hiyo tumeshazungumza na mwenyewe na tumeshampelekea barua kwa ajili ya kukamilisha usajili wa bidhaa hii kama inavyotaka sheria yetu ya ZFDA, sheria namba 2 ya 2006 ambayo inataka bidhaa za chakula kabla ya kuingia sokoni inatakiwa ziwe zimesajiliwa na kutambuliwa.
Kwa hiyo tumeshampelekea barua na ziko katika hatua ya usajili wa bidhaa hii na tushamuita mwenyewe, kwa hiyo yupo katika hatua ya kusajili bidhaa hii. Kitaratibu na sheria sio halali. Kwa mujibu wa sheria za ZFDA hairuhusiwi kusambaza kabla ya kusajiliwa bidhaa za chakula, dawa na vipodozi. Kwanza ni maanake haitakiwi kuruhusiwa, maanake bidhaa haitakiwi iruhusiwe kusambaza, inatakiwa izuiwe. Na kitaratibu ni kwamba hairuhusiwi kuingia. Kama ni bidhaa ambayo inatoka nje ya nchi haitakiwi kuingia kabisa nchini, lakini kama ni ndani ya Zanzibar maanake haitakiwi kusambazwa kwanza. Kwa hatua ya kwanza inabidi tumeshampelekea barua kama nilivyoeleza, tayari tumeshampelekea barua kumtaka kwamba asajili hiyo. Kwa hiyo hatua inayofuata ni usajili, lakini kama atakuwa ataenda kinyume na taratibu, kama hatofuata iliyoagizwa, na maana itatakiwa izuiwe kusambazwa endapo hatokamilisha usajili. Na mimi niwatake wananchi wasiwe na taharuki na waendelee kutuamini kama ZFDA. Kama kuna taarifa zozote ambazo kutakuwa na tatizo lolote ambalo tunaweza tukatokezea kwenye bidhaa, tunaweza tutawapa taarifa, lakini pia wanapopata taarifa wao kama ni kwenye mitaa, kwenye jamii huko, wasisite kutujulisha ZFDA kwa chochote kile.
Baada ya kuzungumza na mkaguzi huyo, OFM ilizungumza na kaimu mkurugenzi wa mamlaka hiyo ambaye pia naye alisema.
Yangu ni Hassan Hamadi Kasim, kaimu mkurugenzi wakala wa chakula, dawa na vipodozi ZFDA Pemba. Tumepokea taarifa kuhusiana na tomato inayojulikana kwa jina la Karim Tomato Sauces ambayo inazalishwa katika kiwanda kinachotambulikana kwa Hillview Enterprises kilichopo Kizimbani. Naomba niwatoe hofu wananchi kwa kuwajulisha kwamba kiwanda hichi tunakitambua na kimesajiliwa na taasisi yetu ya wakala wa chakula na dawa ZFDA, na product bado haijasajiliwa, lakini ipo katika harakati za kuweza kusajili product hii. Lakini pia tulichukua sample ya product na kuifanyia uchunguzi na ikabainika kwamba inafaa kwa matumizi ya binadamu, haina tatizo lolote. Kwa hiyo naomba wananchi wasiwe na hofu juu ya product hii, na tuko katika harakati za kuhakikisha kwamba tumesajili product hii. Tayari tumeshamtumia barua mwenye kiwanda hichi husika na yupo katika harakati za kutaka kufanya usajili.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.